Tulitajiwa huko juu makundi mawili, kundi la wanafiki ambao tangu mwanzo hawakuwa na hamu ya kushirikiana na mtume kwenda kwenye vita vya Tabuki. Wakaenda wakatoa dharura za uongo ili kukwepa safari hiyo. Allah akamwambia mtume wake, we huwajui hawa, lakini mimi mwenyewe nawajua. Kundi la pili tukaambiwa ni la watu si wanafiki, Waislamu, lakini safari iliwawia nzito kwao, wakaona uvivu tu, hawakutoa hata dharura ya uongo na hawakwenda. Lakini hatimaye walikiri makosa yao na wakaelekea kwa Allah kutubu. Hawa mtume kaambiwa na yeye awaombee msamaha, kwa sababu msamaha wake, kuomba kwake ni rehema kwa watu kama hao. Leo tunaambiwa kuna kundi la tatu la watu hao waliokhalifu amri ya mtume. Wa akharuna murjauna li amri llahi, kuna na watu wa aina ya tatu. Hawa si katika wanafiki wala si katika hao ambao wameambiwa waombewe msamaha, lakini shauri lao limeakhirishwa, wanasubiri maamuzi ya Allah, ataamua nini kwao, imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim. Hawa wamesubirishwa, walikuja kwa mtume au mtume aliwaita kuwahoji, kwa nini hamkuja? Wakasema kweli, basi tu tumejisikia tu tubaki basi. Kwa hiyo shauri lao liliakhirishwa, na mtume akawaambia subirini, nini Allah ataamua juu yenu. Kwa hiyo anaweza akawasamehe au anaweza akawaadhibu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na mwenye hikma. Walladhina ittakhadhu masjidan dirara wa kufra wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Na kuna wengine walijijengea msikiti kwa lengo la madhara na kufuru na kuwagawa Waislamu, kuwagawa waumini. Lengo la huo msikiti ni kuleta furqa, kusimamisha ukafiri na kuleta madhara kwa mtume na wafuasi wake. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na ulijengwa msikiti huo ili iwe kituo cha karibu cha makafiri cha kufuatilia nyendo za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, ukiwahoji hawa walojenga msikiti huo, wallahi watakula yamini kukuwapia, tumeujenga kwa nia njema tu, hatukuwa na nia mbaya. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, wataapa yamini na ilhali Allah anashuhudia kuwa hawa watu ni waongo. Naam. Wa akharuna murjauna li amri llahi, na kuna wengine wanasubiri agizo la Allah au wanasubiri maamuzi ya Allah juu yao. Maana yake wa akharuna min almutakhallifin, na kuna waliobaki wengine muakharuna ila an yudhhira amra Allahi fihim au an yudhhara amra Allahi fihim, kesi yao imeakhirishwa. Kuna watu waliulizwa kwa nini hamkuja, wakajitetea. Mtume akawaombea msamaha na akawaruhusu waende. Na kuna wengine hawa waliulizwa kwa nini hamkuja, Wao hawakuweza kusema uongo, walinyoosha maelezo. Mtume hawa walionyosha maelezo akawaambia, nyinyi subirini maamuzi ya Allah kwenu. Sasa hawa waliotoa maelezo ya ukweli wakalaumiwa, nyie mmejitakia, mmejifanyia ngumu wenyewe. Si mnaona wenzenu wale wametoa sababu za uongo lakini zimekubalika, wameombewa na msamaha, washaenda zao. Nyie mnajidai ucha Mungu, natoka hapo mshafanya kosa. Tizameni sasa mashaka yalivyowakuta. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, hum, hao wengine wanaoambiwa wanasubiri maamuzi ya Allah, Ka'b ibn Malik, mmoja anaitwa Ka'b ibn Malik, wa Murara ibn Rabi'a, na mwingine anaitwa Murara ibn Rabi'a, wa Hilal ibn Umayya, na watatu anaitwa ni Hilal ibn Umayya. Hao watu watatu ndio ambao hawakwenda Tabuk na hawakutoa sababu kwa nini hawakwenda. Na Mtume aliporudi, alipowahoji, wakatafuta uongo wa kusema, lakini wakasema si jambo zuri, tushafanya kosa alafu tuseme uongo. Hawa watatu wakasema ukweli, na pamoja na kusema ukweli, Mtume akawaambia, nyinyi nendeni, subirini, nitaambiwa nini kuhusu nyie, nendeni kwanza. Watu watatu hawa lam yusari'u ila tauba wal i'tidhari, hawakung'ang'ania kwa Mtume waombewe msamaha, na wala hawakutoa kwa Mtume sababu za uongo. Wakanu min ashabi Badri, na hawa watu watatu wote walishiriki vile vita vya kwanza vya Badri, na walioshiriki vita vya Badri Allah kasema karidhishwa nao, radhiyallahu anhu waradu anhu. Fanuhiya an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam an kalamihim wassalami alayhim, adabu yao Mtume alikatazwa kusema nao na alikatazwa kuwatolea salamu. Sasa kama Mtume kakatazwa, hiyo ni oda kwa waumini wote. Lilikuja agizo kwa Allah, wagomewe, msiongee nao wala msisalimiane nao. Watu watatu hawa walipewa adabu hiyo. Kwa hiyo dunia kwao ikawa ni ndogo pamoja na upana wake. Wanaingia sokoni mpaka wanatoka hawasalimiani na mtu. Sasa sijui majumbani kwao wake zao nao vipi, maana ni amri wamepewa watu wote waumini wasisalimiane nao. Fasaru murjiina li amrihi taala, kwa muda mrefu waliogomewa wakawa wanasubiri maamuzi ya mwisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila an yatajawaza an sayiatihim, mpaka hatimaye Allah akawasamehe na wao makosa yao. Fahuwa ta'ala wahdahu, kwa sababu yeye Allah peke yake, alladhi yaqbalu taubata wa yatubu ala al-abdi duna ghairihi, ni Allah peke yake ndiye anayekubali toba ya mtu aliyekosea. Huwezi kukosea alafu ukenda ukatubu kwa kiumbe mwenzio kama wanavyofanya baadhi ya watu wenye dini nyingine. Yaani wewe uende kwa mtu kama wewe ukaungame, yeye ana mizigo yake tele, alafu yeye ndo akusamehe wewe. Subutu. Ni Allah peke yake ndiye anayetoa msamaha kwenye dhambi wanazofanya viumbe wake. Kwa hiyo hawa walifanya kosa na wakapewa hiyo punishment, hatimaye wakatangaziwa msamaha, wakasamehewa. Hawa ndo wanaoambiwa murjauna li amri llahi. Watu watatu hawa kesi yao iliwekwa pending, wakawa wanasubiri maamuzi ya Allah, imma yuadhibuhum Wa imma yatubu alaihim, imma Allah akitaka awape adhabu au awasamehe. Imma an yuadhibahum in lam yatubu, imma awaadhibu ikiwa hawakutubu, wa imma an yuwaffiqahum litaubati wa yaghfira lahum, na upande wa pili Allah awawafikishe kutubu, watubie ili awasamehe. Wallahu alimun hakimun, na Allah ni mwenye ilmu na mwenye hikma. Alimun bi ahwalihim, Allah anazijua hali zao viumbe wake. Hakimun fima yafaluhu bihim, pia Allah ni mwenye hikma kwenye chochote atachoamua kuwafanyia, atawafanyia kitu chenye hikma. Wa haulai thalathati, na hawa watu watatu almadhkurun, waliotajwa hapa, fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah, wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya watu watatu ambao walikhalifu amri ya Mtume kwa kugoma kutoka naye kwenye safari ya vita. Ni hawa watu watatu hapa. Waqad waqafa amruhum 50 lailatan, walikaa kwenye adhabu ya kutengwa na jamii kwa muda wa siku 50, yani mwezi mmoja na siku kama 20 hivi. Wahajarahumun nasu, watu wote waliwagomea, waliwahama, hawasemeshwi na mtu, hawauziwi kitu, yatiwa hata wakijipendekeza salamu alaikum, hakuna anayewajibu salamu. Hata nazalat taubatuhum ba'd, mpaka ikateremka kauli ya kukubaliwa toba zao baada ya maneno aliyosema Allah, walladhina takhadhu masjidan dhiraran. Na kuna watu wengine, kundi la nne sasa hilo. Occasion hiyo hiyo moja imezaa mambo mengi. Walladhina takhadhu masjidan dhirara, kuna na wengine walijijengea msikiti, lakini ni msikiti ambao Allah kauita masjidan dhirara, msikiti uliojengwa kwa malengo ya kuleta madhara, sio malengo ya uchamungu. Sababu ya kushuka aya hii Shekhe ametuwekea hapa, anasema ruya, imesimuliwa anna Aba Amir Rahib, na bwana mmoja anaitwa Abu Amir Arrahib, ni mwanawachuoni wa Kikristo, anaitwa Arrahib kwa sababu ni msomi wa dini ya watu wa kitabu. Huyu yeye si Myahudi wala si Mkristo asili yake. Asili yake ni hawa hawa Makureishi wenye kuabudu masanamu, lakini kaitwa hivyo rahib kwa sababu kad tanassara fil jahiliya, kabla ya kuja mtume huyu bwana yeye aliingia kwenye Ukristo. Si unajua watu huwa wanatengeneza michongo mjini kwa kutafuta maisha. Huyu ni Mwarabu na ni Mkureshi, lakini kwa maslahi ya dunia aliamua aingie kwenye dini ya Ukristo. Watu wengine hutengeneza michongo na michongo ikawakubali, hutengeneza njia ukaingia kwenye Ukristo, na Wakristo wanapenda kupanua mipaka, basi wanakukubali na wanakupandisha mara moja. Tanassara fil jahiliya, Abu Amir Rahib aliingia kwenye Ukristo kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watarahaba, na baada ya kuingia kwenye Ukristo akapata cheo kanisani, akawa rahibu. Falamma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, adahu, huyu Abu Amir alikuwa ni adui yake mkubwa. Hakupenda kusikia habari ya kwamba kuna mtu hapa sasa ni mtume wa Mungu.
Kaona sasa mimi hapa nishakuwa nina cheo, ni kiongozi kwa kupitia hii dini, nafasi yangu ni ya juu. Sasa anakuja mtu mwingine, inaonyesha watu watamuelekea yeye, na watu kukubaliwa na watu ni mtaji, watu wanautafuta huo. Sasa uadui wake kwa mtume ni kwamba alijua kwa analolitangaza huyu, sasa watu wataelekea kwake, mimi sasa itakuwa nimepoteza hadhi yangu hapa. Kwa hiyo Abu Amir akawa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liannahu dhahabat riyasatahu, kwa sababu ule ukubwa wake kwenye jamii, uongozi wake utakuwa kwa kuja huyu mtume, yeye wake utaondoka. Chuki yake ilikuwa iko hapo. Kwa nini anakubalika kuliko mimi sasa? Kwa nini apate watu kuliko mimi? Maana hata hawa watu pia, watu si wako, waja wa Allah, wanaelekezwa kwa Allah. Wewe unataka wawe wako uwapoteze tu kwenye mwongozo wako mbaya. Hicho tu kikawa ndo kikwazo, akawa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Waqala, na akasema Abu Amir, la ajidu qauman yuqatilunaka. Qala, kasema, ina maana anamwambia Mtume, la ajidu qauman yuqatilunaka illa qataltuka ma'ahum, sitowakuta watu wanaokupiga vita ila nitashirikiana nao tukupige vita pamoja, mimi ni adui yako. Anamkatia makavu laini. Wasamahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama Aba Amir al-Fasiq. Na huyu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwita jina Abu Amir al-Fasiq, Abu Amir muasi. Falamma nhazamat Hawazin, wakati wa vita vya Waislamu na Hawazin, Hawazin walishindwa fi Hunainin, kwenye vile vita vya Hunain. Waliposhindwa Hawazin, na huyu bwana alikuwa yuko upande huo, kama alivyosema siku zote atashirikiana na maadui wa Mtume. Sasa hapa vilipiganwa vita, walijipanga vizuri Hawazin, lakini wakashindwa vita hivi. Ingawaje waliwanyanyasa sana Waislamu, walipigika sana Waislamu, kama ambavyo imesimuliwa katika sura ya 8 kule. Kharaja ila Shami, waliposhindwa Hawazin, Mtume akachukua lile eneo lao, huyu Abu Amir akakimbilia Sham. Sham ni maeneo ya Syria huko. Lakini alipofika Sham, wa arsala ila almunafiqin, akaandika barua kuwaandikia wale rafiki zao wanafiki wa Madina pale. Kawaandikia wanafiki, anistaidu bima stata'tum min quwwatin wa silahin, na waomba ndugu zangu mujiandae kadiri inavyowezekana kwa nguvu ya kijeshi na silaha za kutosha. Yani ajirini watu, wafundisheni mbinu za kivita, tafuteni silaha. Ndani ya dola ya Mtume munatengenezwa kundi la uasi. Abu Amir yuko Sham, anapeleka maagizo Madina. Wabnu li masjidan, alafu jambo jingine, naomba munijengee msikiti. Tafuteni eneo mujenge msikiti. Unajengwa msikiti kwa maagizo yake Abu Amir. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi nikitoka hapa ninaenda Rome kwa Kaisar, mfalme wa Roman Empire. Anaenda kuomba nguvu huko ya jeshi. Nyinyi andaeni hapo askari, tafuteni silaha mtakazoweza kukusanya, na mimi ninaenda Rome. Kama kwa sasa mtu aseme nitakwenda Marekani, ndio mfano kama huo, nikaombe nguvu ya Wamarekani. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi ninakwenda kwa Kaisari. Faati bijundi Rumi, nitakuja na jeshi la Waroma hapo Madina. Fa ukhriju Muhammadan wa ashabahu, nije nimtimulie mbali Muhammad na watu wake. Yani kama wanavyosema watu wa sasa, tutakinukisha. Anapanga watu wake vizuri ndani ya Madina, Waje walete vurugu mpaka wamtimue Muhammad na masahaba wake, aondokelee mbali au wamuue. Fabanau masjidan, wale wapambe waliopewa agizo wakatekeleza agizo, wakatafuta eneo wakajenga msikiti ila janibi Masjidi Quba, kando kidogo ya Masjidi Quba. Masjidi Quba anaitambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kasali humo, lakini pembezoni karibu na hapo wakajenga msikiti wao. Kwa zama hizo ndo utakuwa wa kisasa zaidi, mzuri zaidi kuliko hiyo misikiti mingine iliyokuwepo. Wa atau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, walipomaliza jengo lao wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwambia, inna banaina masjidan lidhil illa wal haja. Mtume yani wanamheshimu vizuri kama wanamkubali vile. Tumejenga msikiti kwa sababu ya watu kidogo wasiojiweza, kuna wagonjwa, masafa kutoka kule Quba mpaka kuja hapa Masjidil Munawwara ni masafa makubwa. Kwa hiyo kuna watu wasiojiweza, wagonjwa wagonjwa, wazee wazee, tumejenga kwa ajili yao msikiti. Wailailata mutira, halafu siku nyingine kutakuwa kuna mvua, usiku wa mvua watu hawawezi kuja kusali msikitini kwako hapa. Kwa hiyo tumewawekea msikiti karibu, watu wa kule watasali kule kule. Na jengine, wa inna nuhibbu an ta'tina fatusalli lana fihi, na tunapenda uje utufungulie weye Mtume ule msikiti, uje utusalishe siku moja, tutabaruku na kiongozi wetu. Fadaa thaubahu liyalbisahu, Mtume akawa keshakubali hoja zao, kazitia akilini, akaagizia aletewe nguo zake ili avae nguo zake, fayatiyahum, ili aende akawafungulie msikiti na awasalishe. Fanazala alaihi alquran, ndo ikateremka Qurani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa chonde chonde msikiti huo usije ukauingia, usende. Wa akhbara Allahu rasulahu khabara masjidi dhirari, Allah ndo akampa mtume wake taarifa yote, malengo, makusudio ya msikiti ule. Makusudio yake sio mazuri, na yeye ndiyo mlengwa. Walikusudia pale wamuite kwa hadaa aje wamuhujumu. Wakishamuua yeye tena nani atasimama pale? Anamtetea nani? Anamlinda nani? Na huyo mpenzi wao anayemlinda kesha kufa. Kwa hiyo akapewa taarifa zote na Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahamu bihi, akajulishwa walioyakusudia wajengaji wa msikiti huu sio mazuri, usije ukaingia hata siku moja. Fadaa sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume kuletewa wahai, akapewa taarifa za msikiti ule, akaita watu wake, akatoa maagizo. Daa sallallahu alayhi wasallam baadha sahabati, mtume aliwaita baadhi ya masahaba, waqala lahum, akawaambia, intaliqu ila hadha almasjidi dhalimi ahluhu wa ahriquhu, nendeni kwenye huo msikiti unaotangaziwa ufunguzi wake, watu wake si watu wazuri, ni madhalimu watu wa msikiti huo, uchomeni moto. Fadhahabu ilaihi faharakuhu wahadamuhu, masahaba wakenda kwenye msikiti mpya haujaanza kutumika, ukachomwa moto na ukabomolewa wote. Na kuna maelezo mengine wanasema na pale mahala pakafanywa jaa, takataka za eneo lile zikatupwa hapo, maana huo sio msikiti. Watafarraqa anhu ahluhu, na wale wenyewe baada ya zoezi hilo kufanyika wakafarakana, hawakuwa wamoja tena. Wafihi nazalat, na kwa sababu ya tukio hilo ndio ikateremka hii aya, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin. Na kuna wale watu ambao wamejifanyia msikiti wao kwa lengo la kuleta madhara.
Walladhina takhadhu masjida, na wale waliojijengea msikiti, diraran wa kufra, msikiti ulijengwa kwa malengo ya madhara na ukafiri. Wa minal munafiqin, na katika wanafiki hawa ndo wale waliopokea barua kwa Abu Amir. Jamaatun, kuna watu, kikundi fulani cha watu wanafiki, balighu fil ijrami, wamepitiliza kiwango cha kufanya makosa, hata btanau majma'an, walijenga jengo la kukusanyia watu, wenyewe wakaliita msikiti. Yudabbiruna fihi sharra, lakini walikusudia kwenye msikiti huo utumike kwa malengo ya shari. Wameuita msikiti, lakini ilikuwa ni ofisi ya makafiri. Humo ilikuwa ni kituo cha kupanga mikakati ya kumpindua mtume na wanaomuunga mkono, wanaomlinda. Kituo cha kuleta mabadiliko Madina, kuondosha uongozi wa Kiislamu, walete uongozi wao. Yaani watu wanataka lazima wao tu wawe viongozi, wawe juu, hata kama si waadilifu, si waaminifu. Kwa hiyo waliujenga kwa lengo uwe ni kituo cha harakati zao walizoziratibu wenyewe kwa umakini wa hali ya juu, na hata mtume kama sikuletewa wahai asingejua. Wasamauhu masjidan madarratin lilmu'minin, wenyewe walioujenga hawakuliandika jina, lakini walikuwa wanauita huu msikiti wataipata waumini hapa. Kwa msikiti huu watatujua waumini wafuasi wa Muhammad sisi nani. Waqad ishtuhira bismi masjidi Dhirari, na huu msikiti ulikuwa umevuma, umepata umashuhuri kwa kuitwa jina Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara. Kwa hiyo banau masjidan dhirara, Allah akauita hivyo hivyo, wamejenga msikiti wa madhara wa kufra, na pia ni msikiti wa kukitisha Madina ukafiri. Uislamu umekuja kuondosha ukafiri, wao wameweka bezi pale waulinde ukafiri wao. Yani nusrat al-kufri, nusratan lilkufri, umejengwa msikiti huu iwe ni kituo cha kuulinda ukafiri. Alladhi yukhawifunahu, Uislamu umekuja kuutoesha ukafiri Madina, na wale waliobakia wachache walioficha ukafiri wao wakaitwa wanafiki, hawakuwa na nguvu. Sasa walitengeneza kituo ambacho kituo hichi kitawasaidia kupata nguvu pale Madina, kama walivyoambiwa waandae watu, wawafundishe mbinu za kijeshi, wanunue silaha, wafanye na hivi na hivi, na yeye mwenyewe bosi wao ataenda Rome kuomba msaada kwenye taifa kubwa. Watakapokuja kufanikisha, Muhammad atajua wao ni nani. Jengine lililokusudiwa kwa msikiti ule, watafriqan baina almu'minin, Waislamu ni wamoja, wameshikana chini ya kiongozi wao mmoja, mtume wa Mungu. Msikiti ule ulikuwa una lengo la kutengeneza makundi, kuwagawa baina ya Waislamu kama tulivyosibiwa sisi leo. Uislamu una makundi, kila kundi lina uongozi wake, lina nidhamu yake, lina hivi, hatuelewani, kila mmoja anamuona mwenzake kafiri. Hapana nguvu kwa Uislamu hapa ikiwa watu wenyewe hawana lengo moja. Kwa hiyo walikusudia wajenge kituo, watengeneze tofauti baina ya watu, wasiwe wamoja. Yani yufarriquna biwasitatihi jama'atul mu'minin, walitaka kituo kile walichokijenga wakitumie kuwafarikisha Waislamu ambao walikuwa ni wamoja. Wayusarrifunahum, na wawatoe min masjidi Quba, wale wanaosali masjidi Quba watoke masjidi Quba wahamie msikiti mpya. Bila shaka huku wakija watapewa misimamo mingine tofauti na misimamo ya huku, na watakaobakia masjidi Quba watajikuta wana misimamo tofauti na misimamo ya watu wa msikiti mpya.
Mechi itaanza, ndo walivyokusudia. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, na pia msikiti huu ulikuwa umepangwa uwe ni kituo watakachokitumia wale watu wanaompiga vita Allah na mtume wake, makafiri, iwe ndo bezi yao hapo. Kwa hiyo jina msikiti, lakini wanaohudumiwa na msikiti huo sio Waislamu, na Waislamu watakaokuja humo bila ya kujua malengo ya wenye msikiti watakuwa wanaburuzwa tu, watumike vibaya, ndo ile tofauti itapatikana. Yani taraquban wa intidharan liqudumi Abi Amir al-Fasiq. Umeandaliwa msikiti iwe ni kituo cha kufuatilia miongozo ya Abu Amir, na mwenyewe Abu Amir akija Madina atafikia kwenye msikiti huo, itakuwa kama ndo kituo chake au ofisi yake. Alladhi qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abu Amir huyu ndiye aliyemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ajidu qauman yuqatilunaka, Muhammad, sikie vizuri, sitowakuta watu wanaokupiga wewe vita, illa qataltuka maahum, ila na mimi nitapigana na wewe pamoja na wanaokupiga. Yani anamwambia mimi na wewe paka na chui, sikupendi hata dakika moja. Nikikutana na maadui zako mimi nakaa upande wa maadui zako, nikupige vita pamoja na wao. Ndo bosi aliojengesha msikiti huo, unaenda under remote control kwa maelekezo yake. Sasa wewe nenda huo msikiti huo una wenyewe ukaswali swali, wanakutoa kwenye nuru wanakupeleka vizani. Wa huwa alladhi amarahum bibinai almasjid, na huyu Abu Amir al-Fasiq ndiye aliyetoa agizo na ufadhili wa kujengwa msikiti huo, liyakuna maqalan lahu, ili iwe ni kituo chake. Hichi ni kituo chake, hayupo lakini anakiendesha mwenyewe aliko. Qala Tabari, amesema Tabari fi riwayat Dhahak, kwenye simulizi aliyoisimulia Dhahak, hum nasun min almunafiqin, wapambe waliotumwa kujenga msikiti huo ni watu katika wale wanafiki wanaomsumbua sana Mtume. Kwa hiyo yale maagizo wanaopewa wao wanayachekelea, wanayafurahia, na kwa kiasi kikubwa wanatamaa, tukifanikiwa kwa mbinu hii tutapata vyeo na sisi, tukifanikiwa kumwangusha Muhammad na sisi tutakuwa na maisha, tutapata nafasi za uongozi, tutapata hichi na hichi. Hawatazami watu dhambi na thawabu wala akhera, dunia tu. Banau masjidan, huyu Abu Amir ndiye aliyewaamrisha wanafiki min alladhina banau masjidan biQuba, wanafiki wale waliotumika kuujenga huo msikiti hapo Quba. Yudaruna bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallam, walikusudia msikiti huo wamfanyie madhara mtume siku akiingia, walmuslimina, na waislamu wapambe wake, yani aje wamfanyishie kitu. Wakanu yakuluna, na wenye msikiti huo walikuwa wanasema, idha rajaa Abu Amiri salla fihi, Abu Amiri atakaporudi atasali kwenye msikiti huo. Wa idha qadima dhahara ala Muhammadin wa taghallaba alayhi, akija Abu Amir, manake ndo mpango ushapangwa, mwalikeni Muhammad aje afungue msikiti asalishe watu. Siku ambayo Muhammad atakuja kufungua msikiti na bosi aliyojengesha msikiti Abu Amiri anakuja. Sasa akija shughuli itafanyika. Unaona mpango huo? Kwa hiyo watu wanaojua mchongo wao wanasubiri tu kitu kitendeke cha kuwafurahisha, lakini Allah akampa taarifa zote mtume wake, na mtume akatoa agizo kama ilivyozungumzwa: vunjeni msikiti huo, uchomeni moto, sitaki kuuona. Wala ahlifunna, ukiwauliza kwa nini mmekusudia kufanya jambo ovu, Kwa nini mmejenga msikiti na msikiti upo karibu? Wataapa, si wa mwanzo wamepeleka statement nzuri tu, tumewajengea watu wenye haja, wagonjwa wasioweza kwenda mbali, na wale ambao siku za mvua hawawezi kutembea mvuani. Kwa hiyo ukiwahoji kwa nini wamejenga kwa nia mbaya, watakataa kwamba hatukujenga kwa nia mbaya. Na kukataa yao tunajua wanafiki ni wepesi wa kuwapa yamini. Wala yahlifuna, wallahi watakuwa pia yamini. In aradna illa alhusna, watasema hatukukusudia lolote zaidi ya kheri tu, tumekusudia wema. Huu msikiti tu kama misikiti mingine. Wala yuksimunna, watakuwa pia qasam, ma aradna bibinaihi illa alkhaira wal ihsana, hatukukusudia chochote sisi kwa kujenga huu msikiti isipokuwa tumekusudia kheri na ihsani tu, tunawasaidia watu. Min arifqi bilmiskin, tumefanya hivi kwa sababu ya kuwafanyia wepesi watu masikini. Watausiati ala almusallin, pia tumetengeneza msikiti mkubwa wa kisasa wenye nafasi ya kutosha kwa wenye kusali, wasibanane banane. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, hata wakikuwa pia kwa jina la Allah, Allah anashuhudia hawa watu ni waongo, dhamira yao nyingine na wanayokwambia mengine. Wallahu ya'lamu kadhibahum, Allah anajua uongo wao. Wallahu ya'lamu kadhibihim, Allah anajua uongo wao. Fi dhalika alhalafi, kwenye hiyo yamini wanayoapa, wanaapa na wanajua kuwa wanaapa yamini ya uongo. Wa ata bi inna wallama, na Allah ametumia taukidi mbili, katumia inna na katumia na lamul qasam, liziadati taakidi, kwa ajili ya kuweka mkazo.